Kweli.
Manake injili yetu ni ya vitendo, watu wayaone matendo yetu.
Kabisa.
Amen. Ndio.
Kwa tunahitaji, kwa nini tunahitaji maisha makubwa? Maisha makubwa ni injili.
Amen.
Amen.
Mwonekano ni injili.
Amen.
Unachokula ni injili.
Amen.
Unachokunywa ni injili.
Amen.
Unachovaa ni injili.
Yes.
Lazima watu waone, watathmini huyo Yesu tunayemtaja na sisi ni sawasawa.
Amen.
Yes.
Nanielewa ninachoongea?
Amen.
Acheni injili za kijinga.
Kweli.
Tulikuja tuna kitu, tena tuna kitu. Wewe hiyo ya kwako hiyo. Yako maandiko yaliyoongezwa ili muwe wajinga.
Kweli.
Kama ni hivyo, Yesu asingesema hapa mara 100 utukufu mbinguni, angesema ingia na vilaka vyako.
Ndio.
Wewe ujala umemkopa Mpemba hata 200 unashindwa kumlipa, mbingu gani unaenda? Kama unashindwa kuhudumia hata watoto wako, afu umeokoka nini? Hata Biblia inasemaje? Kwamba kama wewe ni askofu alafu ukai vizuri nyumbani kwako, unashindwa kuwatunza wa nyumbani mwake, imesemaje? Imesema huyo hafai, si ndio?
Ndio.
Sasa ili uweze kuona milango imefunguka, lazima uwe tayari kusubutu.
Amen.
Kama huna mtu ambaye anakubaliana na wewe katika ziki ulio nayo, huyo mtu sio sahihi.
Kweli
kabisa.
Lazima mtu awe tayari kukukubali wewe katika hali ya uchini ulio nao ili mwende.
Amen. Yes.
Kwa hiyo wewe usije ukafikiri kwamba sisi hatuna safari. Tunajua safari tulio nayo.
Kabisa.
Amen.
Sasa wewe ukifikiri sisi ni wajinga wajinga, imekula kwako.
Amina.
Sisi dunia inaenda kutujua sisi ni nani.
Ndio.
Sisi level nyingine kabisa.
Amen.
Sema, kama nataka kuona malango yako wazi, lazima nisubutu.
Kama nataka kuona
Kama unataka kuona malango yako yako wazi, subutu. Sema, Mungu amenikubali, lakini neno moja, nitimize wajibu.
Mungu amenikubali, lakini neno moja, Nitimize wajibu.
Nisipofanya hivyo, laana iko juu yangu.
Nisipofanya hivyo, Laana iko juu yangu.
Ndio maana 28 Torati
Ndio maana 28 Torati inasema,
inasema, nikisikia, nikitunza,
nimesikia,
nikitunza, nikifanya, Nitakuwa baraka.
nikifanya, nitakuwa baraka. 15, 28, 8:15.
28:15.
Nisipofanya, naingia kwenye laana.
Nisipofanya, Naingia kwenye laana.
Sasa mwambie jirani yako, chagua baraka, usichague laana.
Chagua baraka, usichague laana.
Kwa sababu laana umeitumikia kwa muda mrefu.
Kwa sababu laana Umeitumikia kwa muda mrefu.
Kwa miaka mingi tulikuwa chini ya laana.
Kweli.
Ndio maana vitu vingi tulivyofanya havikuleta majibu.
Ndio.
Sasa tumeondoka kwenye level ya laana.
Yes.
Tumeingia kwenye baraka.
Amen.
Ninachotaka kila mmoja aishi level ya baraka.
Ndio.
Amina.
Sasa level ya baraka miiko yake, Namba moja ni kusikia.
Ndio. Ndio.
Namba mbili ni kutunza.
Ndio.
Namba tatu ni kufanya.
Amen.
Amina.
Yaani level ya baraka, kanuni ni hizi. Andika kanuni tatu za kuingia kwenye malango yaliyo wazi. Kanuni tatu za kuingia kwenye malango yaliyo wazi. Andika Torati 28. Hiyo ndo kanuni. Andika Torati 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14.
Kanuni ya kwanza, kusikia. Kusikia. Sasa tunasikia wapi? Mathayo 7:24. Unasikia wapi? Mathayo 7:24. Yesu Kristo akasema, asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Mathayo 7:24. Iko hivi. Mimi cha kwanza kabisa unachotakiwa kusikia ni Mwanzo 1:26, 28. Huyo ni wewe. Huwezi kuwa wewe kama sio wewe. Cha kwanza kabisa, wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Namba mbili, wewe ni mbarikiwa.
Amina.
Yaani unaenda kuomba, mbarikiwa. Sawa? Unaenda kufanya kazi, ni mbarikiwa. Unaenda kulala, mbarikiwa. Unakula, ni mbarikiwa. Unakunywa, ni mbarikiwa. Unavaa, ni mbarikiwa. Kila unachofanya wewe ni mfano wa Mungu na ni mbarikiwa.
Amen.
Kama we ni mfano wa Mungu na mbarikiwa, hakuna wa kukuloga, hakuna wa kukuzuia.
Amen.
Sawa? Hicho kinatakiwa uhakikishe unaishi wewe, yani moyo wako unaishi hicho.
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Unachotakiwa kusikia cha kwanza, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ndio maana Yesu alipokuja aliturudisha kuwa hawa namba moja, mfano wa Mungu. Ndio maana wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Kwa maana yake wewe unachotakiwa katika maisha yako, wewe ni nani? Sema, katika maisha yangu mimi ni,
Katika maisha yangu mimi ni mfano wa Mungu.
mimi ni mfano wa Mungu. Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Amen.
Yaani hivyo vitu viwili vimeze, vimeze, jimezeshe, mezesha moyo wako, mezesha akili yako. Unajua thamani yako ni vile ulivyo thamani yako. Dhahabu ile iwe dhahabu ni dhahabu.
Amina.
Na wewe ili uwe wewe ni wewe.
Yes.
Jimezeshe, meza, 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 yaani wewe uwe wewe. Hivi ngoja nikuulize swali, ukitaka kujua hichi ninachosema. Hii saa niliyo nayo akiivaa Samia, thamani yake ni sawa na mimi nilivyovaa?
Hapana.
Hivi kinachoifanya ile saa iwe na thamani nini?
Ni mtu mwenyewe.
Ni yule mtu.
Yes.
Sijui kama mnanielewa. Yaani iko hivi, haya ni maji, lakini je, yakiwa kwenye ikulu pale, thamani haya maji ni sawa na hapa yakiwa hapa?
Hapana.
Lakini si ni haya haya?
Yes.
Kwa hiyo niwaulize swali, wakati Marehemu Mengi yupo, serikali vikao vyake vyote walikuwa wanatumia maji ya Kilimanjaro, uongo?
Ndio.
Hivi maji ya Kilimanjaro si yalikuwa na thamani sana? Leo hayatumiki, yanatumika New Drop, si ndio?
Ndio.
Kilimanjaro yana thamani? Mmeelewa maana yake? Sijui kama naongea na watu wananielewa. Yaani iko hivi, sisi tukiishi thamani yetu, watu hawatatuona tulivyo.
Kweli.
Ile thamani yetu itawaonyesha watu tulivyo. Sijui kama mimi sijui mnanielewa. Yaani Thamani yako inainua hata nguo. Hivi hii nguo nilovaa ni nzuri, lakini wewe unaweza ukaiona haina thamani kubwa kwa sababu ya level unayoniona. Lakini leo nikienda Ikulu na hii haitaonekana level ambayo wewe mnaniona.
Kweli.
Amen.
Shika nafundisha watu wanaelewa.
Amen.
Amen.
Unajua ninachopata shida ni kwamba mnaishi maisha ambayo sio ya kwenu,
Eh.
Kweli.
halafu mkiamini ni ya kwenu.
Kweli.
Ndio.
Level yako unavyojiweka, hiyo level ndio inakuwa na wewe.
Ndio.
Amina.
Amen.
Ukijiweka level ya chini, hiyo level ndio inayokudidimiza.
Kweli.
Kweli.
Si mnanielewa ninachoongea?
Ndio.
Yaani tukimwonyesha Yesu katika level ya mapepo, Yesu anaonekana hana nguvu.
Kweli.
Kweli.
Sawa?
Amen.
Tungemwonyesha Yesu katika uhalisia wa kanisa la kwanza, Yesu alikuwa na nguvu kuliko Mafarisayo.
Kabisa.
Amen.
Na ndio maana vita yao kubwa ni kuondoa uwezo wa Kristo ili Wakristo waonekane wajinga.
Kweli.
Kama unabisha, soma kanisa la kwanza, angalia level aliyotembea nayo na kanisa la leo. Ni vitu vili tofauti. Petro hakuwa na darasa hata moja. Alipoishi level ya mwana wa Mungu, hata Mafarisayo wenye PhD walitetemeka kwa Petro.
Kweli.
Nadanganya baba?
Kweli.
Kwa sababu gani? Level yako ni utukufu wako.
Amen.
Kwa watu wa Mungu, acha kuishi level ya chini, kudidimiza utukufu wako. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Yaani shida tulio nayo sisi wenyewe tunajikataa.
Kweli.
Yaani tunajididimiza. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Kitu kikubwa
Amen.
Yaani iko hivi jamani, ukiwa na 10,000, anayeweza kuifanya 10,000 iwe milioni 1 ni wewe.
sana hicho.
Kweli.
Sio aliye pembeni yako, si aliye nyuma yako, sio aliye mbele yako, ni wewe.
Ndio. Yes. Amen.
Nilichojifunza, ili Mungu afanye, anakuhitaji wewe ili afanye.
Yes. Amen.
Yes.
Dodoma kulikuwa hakuna kanisa, kulikuwa na idadi ya makanisa. Sasa nilijiuliza baada ya ile kongamano, nikagundua kumbe Mungu anahitaji mtu mmoja ili yeye afanye.
Amen.
Kumbe Lucy, wewe unavyotaka level unayotaka wewe ndio unairuhusu ili Mungu airuhusu.
Yes.
Usipoiruhusu ile level, utabaki hapo hapo, hautadidimia. Yaani nataka nyinyi ni watoto wangu, nataka mjifunze kitu.
Amina.
Amen.
Mimi nilikuja kujifunza.
Ndio.
Ukitaka level ndogo, ile level ndogo inakudidimiza.
Kweli.
Ukitaka level kubwa, ile level inakuinua.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema ufalme wa Mungu unatekwa nani? Na wenye nguvu.
Yes.
Ndio.
Tangu Yohana Mbatizaji hata sasa unatekwa na wenye nguvu.
Yes.
Akasema ufalme wa Mungu hautoki kule wala kule, uko wapi? Ndani yenu. Ufalme wa Mungu nini? Na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maanake wewe ndani yako kuna uungu.
Amen.
Amen.
Kama Mungu alisema iwe vikawa, na kwako vinawezekana.
Amen. Amina.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Yaani iko hivi, mimi hiki nimejifunza mimi
Yes.
kwamba kumbe leo hii ninachofanya, nanunua hapa samaki kilo 5, naenda kuku, nanunua kuku 4 5.
Eh.
Kwa nikifika pale kwa muuza kuku, anioni level ile, wananiona hata kama nimevaa kawaida, wasema jamaa na hela sana.
Ndio.